Tazama vibe lao jamani, vipi?
Mambo safi.
Mambo yanaenda?
Mambo yanaenda.
Vibe ni kubwa.
Ase, vibe ni kubwa sana. Kilichotuleta sisi hapa jambo moja tu, tunahitaji kwenda hatua makundi. Sisi ndio jambo letu kubwa. Tumetoka tawi la Simba Mawenzi Morogoro, tumekuja hapa kuisupport timu yetu ili tupate matokeo ya kwenda hatua ya makundi.
Nione vibe lenu basi. Vibe lenu niliona.
Mdogo mdogo. Mwendo wetu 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 mdogo mdogo. Nilizani wana. Kumbe wasichana. Nilizani wana. Kumbe wasichana. Nilizani wana. Kumbe wasichana. Kwenye vikao vyao wanaongea sana. Kwenye vikao vyao wanaongea sana. Hilo ndio vibe ya kutoka Morogoro. Chini kuna moto. Chini kuna moto. Chini kuna moto. Chini kuna moto. Chini kuna moto.
Chini kuna Yanga, kanyaga, kanyaga.
Chini kuna nini?
Kuna Yanga, kanyaga.
Chini kuna nini?
Chini kuna Yanga, kanyaga. Kanyaga. Chini kuna Yanga. Chini kuna Yanga. Chini kuna Yanga.
Kanyaga.
Chini kuna Yanga.
Sisi tushazoea kwenda hatua ya makundi. Kwa hiyo hatuwezi kufanya sherehe aina yoyote. Jambo la msingi wana Simba siku ya leo tumekuja kuipa support timu yetu. Tunahitaji matokeo. Mpaka sasa tunaamini Simba na goli 2, tunafuzu kwenda hatua ya makundi. Malengo ya klabu yetu ni kufika hatua ya nusu finali, sio hatua ya makundi. Sisi hatuwezi kuwa piga kelele.
Kina nani wapiga kelele?
Hao wanajua uto. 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 Uone wanafanya sherehe. Wanafanya sherehe. Wanafanya sherehe kwenda hatua ya makundi. Sisi Simba Sports Club kwenda hatua ya makundi ni maisha yetu. Kwenda hatua ya makundi Simba Sports ni kawaida yetu. Ni kawaida yetu. Sisi mawazo yetu na malengo yetu, kwanza kuanzia bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba, unakuja idara ya habari, unakuja wanachama, unakuja mashabiki, unakuja benchi la ufundi. Nia yetu tunahitaji kufika nusu fainali. Msimu huu tunafika nusu fainali. Iwe mvua, iwe jua, chochote tunachohitaji kufika nusu fainali. Ila wale wote wanapiga kelele kuhusu Simba, wanasema vibaya Simba, tutakufa nao sahani moja. Simba ya kwetu ipate matokeo, isipate matokeo, Simba ya kwetu. Hakuna mtu mwingine mwenye Simba. Wewe kama Simba wa kweli usipige kelele, angalia Simba yako inapataje matokeo. Pambana Simba ipate matokeo, usipambane kutaka followers kwenye Instagram, kwenye Facebook. Tunahitaji matokeo kufuzu hatua nusu fainali. Simba! Simba!
Nguvu moja. Sisi Simba yetu tunaipenda. Wanachama, wanatawi la Mawenzi. Niko na ndugu yangu hapa, katibu wa tawi la Mawenzi. Mwenyekiti wangu katoka hapa. Sisi hatuna omba mama, tunaipenda Simba yetu.
Simba sio shamba kuingia makundi. Nadhani wanajua. Kuna wengine jana kuingia makundi wamevaa mpaka vipensi kuidhalisha nchi. Ila sisi hatuna habari hizo. Sisi tukuingia makundi kawaida. Ndio maana kuna utofauti wa Simba na timu nyingine Tanzania. Kuna timu nyingine malengo yao kuingia makundi. Ila sisi Simba malengo yetu ni kufika nusu finali hadi finali kuchukua ubingwa. Ila kuna timu ndogo ambayo zinaanza kuchipukia, zina hamu ya kuingia makundi. Ndio maana wameingia makundi, wameshangilia kama vile wamechukua ubingwa. Wamevaa vipensi, maadili ya nchi wametuharibia. Lakini sisi Simba tunaambiaje? Sisi wenye nchi, si ndio? Tumekuja leo kuingia makundi. Yaani kawaida hatuwezi kufurahi kuingia makundi kwa sababu sio kitu kigeni kwetu, umeona? Sisi kitu kigeni kwetu kuingia nusu finali na finali. Na mwaka huu tunaahidi wana Simba, pote mwana Simba ulipo, tegemea timu yako ya Simba inaenda finali au nusu finali. Huu mwaka hauishi, niko hapa nakwambia. Lakini wale wote waacha ongee, wameongea sana maneno yao. Mtu wote mshabiki
wamevaa vipensi.
Wakafanya nini?
Aziz Ki.
Wao wanaongea maneno yao. Maneno yao nakwambia eti kocha si kocha anacheza si mpira mbaya, mpira mbaya, mpira mzuri mwambie mtu akacheza nyumbani kwake, ila kocha tunamkubali sisi haraka. Asante.